Ili tusaidie watu wetu na tukue kitu moja. Ya mwisho, mimi nataka nishukuru watu wangu wa Uasin Gishu na gavana wangu na wajumbe na MCAs wenye walikuwa Eldoret siku hiyo maneno ikifanyika. Walisimama imara, hawakulala, walishughulikia mwili mpaka ikafika pale Eldoret, wakashughulikia mpaka ikafika airport, mpaka ikafika Nairobi. Nataka niseme asanteni sana. Tulikuwa na gavana wa Uasin Gishu, tulikuwa na gavana wa Elgeyo Marakwet na tulikuwa na gavana wa Nandi. Hao watu walisimama na wakaonyesha umoja. Na mimi nataka nitangaze niseme tena asante kwa Gavana Ntutu. Gavana Ntutu na familia yako na watu wenu, nataka niseme asante sana kwa sababu ulisimama. Mimi mwenyewe sikukuwa, nilikuwa safari, lakini nilikuwa nafanya coordination. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Digil, sisi wote ni marafiki wa Ngong, na mtu akishaenda kama vile Ngong ameenda, tumpatie heshima na tumkumbuke kwa vile kazi nzuri alifanya across Kalenjin. Mliona yule mtu mwenye alitangaza kifo ya Ngong kabla hata wazazi wake hawajapata ripoti, kabla ya wamama wa hapa Digil hawajapata ripoti, watu wa hapa Digil hawajapata ripoti, familia yote hawajapata ripoti. Mliona ule mshenzi akitangaza huko, hata hakuwa amejua ni nani amekufa, lakini akatangaza akasema, oh, anasema pole. Huyo mtu ashindwe, ashindwe asishindwe, ashindwe asishindwe, kwa sababu sisi kama Kalenjin tuko na culture na tuko na taratibu. Mtu akiwacha na familia yake, lazima ufuate taratibu ya kuambia familia mambo yenye inaendelea. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo, mnajua kesho tuko hapa, tutaenda pale nyumbani kuzika Ngong, na mimi nataka nirudie niseme, Ngong ametuacha. Ngong alikuwa rafiki yangu. Hata kama sisi wote tunakosana kisiasa, lakini uliza yeye kama alikuwa anapona kwa simu yake, unaweza angalia. Hatukuwa tunaongea na Ngong kila siku kwa sababu Ngong alikuwa ndugu yangu. Hata akinipigia simu hapa ananiita jina. Kuna vile tulikuwa tunaongea na yeye. Mimi nataka niwatangazie Ngong ameenda. Nitarudi hapa Digil, nitarudi hapa Digil kwa sababu ya upendo ya watu wa Digil. Sitarudi hapa kwa sababu nataka chochote. Na nyinyi mtasoma. Watu wengi wanaongeaga, unajua niambie nini? Kufanya, kusema na kutenda ni tofauti. Na kuongea na kuchochea ni tofauti. Wacha tuone ni nani atarudi Digil hapa kufanya kazi. Nyinyi wenyewe mtaona siku ya nani atarudi hapa Digil kufanya kazi. Mtaona. Sawa sawa. Wacha nichukue fursa hii. Wacha nichukue fursa hii nikaribishe Waziri Soipan Tuya. Haya. Haya, wacha sasa nipatie gavana wetu akaribishe hawa wageni. Na tafadhali bado tufungue hapa kidogo. Tufungue hapa kidogo kidogo.
Watu wa Digil, hamjambo? Bwana asifiwe watu wa Digil. Ilosuna Jesu. Ninataka kusema poleni. Poleni sana watu wa Digil. Tumepoteza ndugu. Tumepoteza rafiki. Tumepoteza kiongozi. Na tunalia sisi sote. Na mimi kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya